Kuvusha watu ama kuvua, na sheha anajua zaidi shughuli zao za ujumla. Kwa hiyo itakuwa ni salama zaidi endapo itatokezea hatari yote, kwa sababu sisi mamlaka tupo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa abiria, vyombo na bahari kwa ujumla. Asante. Naomba kukabidhi hii.
Asante.
Tayari.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana hapa tukiwa katika hali ya uzima na amani. Tumtakie rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuombe wenzetu washofika mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awainue, na wazee wetu walio vitandani Mwenyezi Mungu ajalie wainue, endelee na majukumu.
Amin.
Pia tuwashukuru na uongozi huu wa ZMA kutujalia, Mwenyezi Mungu ajalie kuwapa ruzuku hii wakatufikishia nasi, lakini tuahidi pia tunapokea kiroho safi, tunashukuru. Lakini pia inapotokea na kama inatokea boti ya faiba pia tuwashauri kama watufikishie, kwa sababu vyombo vyetu haviko salama na hivyo pia.
Inshallah litazingatiwa hilo.
Lakini pia tunazipokea kwa roho safi, alhamdulillah rabbil alamin, na tutazifanyia kazi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nyinyi tunakutakieni kila la heri inshallah. Kwa hiyo karibuni sana, tumepokea kwa moyo mmoja.
Kama itakuwa watu watapata hizi life jacket kuhakikisha usalama wao wanapokuwa kwenye vyombo vya bahari, itasaidia endapo tukitokezea hitilafu ya aina yoyote wataweza kujihami kwa namna moja ama nyingine. Ningemkaribisha ndugu Sheha kabla ya kumkabidhi aweze kusema chochote.
Mie kwanza nashukuru kuwajali mabaharia kwa sababu shughuli zao ni ya kusafirisha abiria, na iwapo watakuwa na vifaa vya uokozi, naamini kwamba vitanusuru maisha ya wale ambao ni wasafiri wa kwenda huku na kurudi.
Naam. Sawa sawa.
Niwashukuru kwa kutupa faraja hii na nawaahidi ni kwamba tutaitunza kama ipasavyo ili tupate kuendelea na kuokoa maisha ya wanadamu kwa kutumia vifaa hivi.
Vyombo tumetumia mazingira yale ya bahari, na ndio sababu tukaona hapa ni mahali pazuri na salama pa kuweza kuongea mawili matatu. Kama nilivyosema awali, tumezungukwa na bahari na jambo kuu lililotuleta ni hilo, na ningependa kuzungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni swala la mazingira katika bahari yetu, kwa sababu mzungumzaji aliyetangulia amezungumzia kuhusiana na faida za bahari, kwamba tunapata nini kutoka kule baharini. Sasa kama tuna faida zile tunazopata, jambo la kwanza ili tuweze kuendelea vizuri, tuitunze ile bahari yetu, mazingira yetu yawe salama. Na
Hii sote tunafahamu bahari ni nini, si ndio? Kwa hiyo bahari nayo ina siku zake za kuazimisha. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kuazimisha siku ya bahari duniani. Duniani kote inaazimishwa siku ya bahari kutokana na umuhimu wa bahari. Yuko ambaye afahamu umuhimu wa bahari? Si tunakula pweza, tunakula samaki, tunalima mwani, si ndio? Hizo ni baadhi tu ya faida za bahari.